Kwanza ni kutia uhai wa baraza, alafu vile vile kujaribu kuhamasisha watu Waislamu juu ya masuala mengi. Moja, masuala ya maendeleo, masuala ya elimu, masuala ya uchumi, masuala ya kijamii, masuala ya afya. Lakini katika kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kibovu, kipindi ambacho kina janga hili la corona, basi pia tunapata nafasi ya kuwahamasisha watu waende wakachanje ili kuweza kujiepusha na kujikinga na gonjwa hili la corona. Lakini pia mbele tuna sensa, serikali inataka kufanya sensa kwa ajili ya wananchi wake. Sisi kama viongozi wa dini tunataka tuhamasishe waumini wetu na Watanzania kwa ujumla waweze kujiweka tayari wakati utakapofika wa sensa waweze kwenda kuhesabiwa pasi na kipingamizi chochote. Kwa hiyo ni ziara ambayo ya kuhuisha baraza na kuhuisha Uislamu, lakini pia kuhamasisha watu juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo.
Asante sana.
Naam, Shekhe, kidogo hapo swali moja nalo, umeenda kuangalia masuala ya elimu na mambo mengine, umekutaje masuala ya elimu manake?
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Amekuta mafanikio makubwa. Ile kauli mbiu yangu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, nimekuta mabadiliko makubwa. Nimekuta watu wameshaanza kujenga mazahanati mbalimbali, wengine wamejenga masekondari, wengine wamejenga shule za awali, shule za msingi. Nimekuta wengine wamechukua mashamba makubwa kwa ajili ya kufanya kilimo kikubwa. Nimekuta hamasa kubwa na watu, imeridhisha, kwa ufupi imeridhisha.
Shukran. Nimeona askofu asahau mchungaji Fuko.
Lete kwanza hapa kwa
Kwanza tuanze hapa kwa shehe wa mkoa alafu tusogee. Naam, tupate mawili matatu kutoka kwako kama kiongozi wa
Mheshimiwa Mufti, tumekukaribisha katika mkoa wa Dar es Salaam katika sura hii baada ya kuona ziara kubwa ambayo umeifanya katika mkoa wa Kigoma ambayo ni ya mafanikio makubwa. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo pia viongozi wa kamati ya amani, viongozi wa dini mbalimbali, nao pia waliyaona yaliyofanyika kule Kigoma, wakasema tutaungana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kumpokea Mheshimiwa Mufti. Wako viongozi wako hapa Baraza la Mashehe, halmashauri ya mkoa, mashehe wa wilaya, wenye viti, makatibu na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa tukikiri kazi nzuri ambayo unaifanya kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania, ambayo kwa hakika umeendelea kutuelimisha na sisi tumeendelea kuelimika na kunufaika na kupata faida na wewe. Kwa hakika tunaendelea kushuhudia uongozi wako ulio bora, uongozi uliotukuka wa kulijenga baraza jipya. BAKWATA ya sasa ni BAKWATA ambayo imekuwa ni kimbilio kwa Waislamu wote kwa sababu ya juhudi zako na hekima zako na busara zako na uongozi wako. Na sisi siku zote tutaendelea kuhakikisha kwamba miongozo yote ambayo unayotupa tunaifanyia kazi. Maagizo uliyotupa juu ya sensa tunaendelea kuhubiri, maagizo uliyotupa juu ya chanjo tunaendelea kuzungumza juu ya chanjo. Mashehe wote tunafanya kazi hiyo, na kile ambacho unachoagiza tunaendelea kukifanyia kazi. Kwa hiyo leo tukasema tukukaribishe Dar es Salaam, makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Karibu nyumbani. Viongozi wako tuko tayari kabisa kutumika kwa ajili ya baraza hili na kwa ajili ya Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukubariki.